Kusalimu tena katika siku hii ya leo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jhope Media, na nikukaribisha katika mwendelezo wa kipindi chetu cha mada yetu pendwa kabisa ambayo inazungumzia kanisa la Waadventista wa Sabato sio Babeli. Katika mada hii utakuwa nami Jackson Venance Kavano ambaye nakuletea mada hii kupitia maandiko matakatifu, mada ambayo nitaizungumzia kwa kina kabisa ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato sio Babeli kama wengi walivyodhani au wanavyodhani na wanavyoamini. Na nitakuletea mada hii uchambuzi wake kupitia maandiko matakatifu, Biblia na roho ya unabii. Na endapo utakuwa na swali katika mada husika, usisite kukomenti hapo chini, andika swali lako na nitaliona kabisa na nitalifanyia kazi. Isipokuwa ninachokuomba usiulize swali ambalo sijaleta mada yake, kwa sababu mada bado zinaendelea, ila isipokuwa kama nitafika mwishoni kabisa wa mada zangu zote na ukaona kuna swali ulilokuwepo nalo na sijaleta mada yake, nitakuruhusu uulize swali. Sasa hapo itakuwa ni mseto na nitajibu. Sasa kama umefuatilia katika vipindi ambavyo vimepita, tulianza tukaangalia mada ya Ufunuo 18 ambayo ilikuwa inazungumzia kwamba je, ni kweli mada hii ilikuwa inahusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato? Tuliona katika mada hizo. Kama hujaipata tafadhali itafute kupitia hapa hapa Jhope Media, utaipata, usikilize, alafu ndipo uendelee na mada ya leo. Mada ya leo tunaangalia mada ambayo inasema hatari ya kukosea fasiri ya maandiko hupelekea kuamua vibaya. Katika mada hii ni mwendelezo ule ule wa kuonyesha kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato sio Babeli kwa mujibu wa maandiko. Na tangu mwaka 1846 wapo watu ambao waliinuka waliokosea maandiko, na kati ya msingi mkubwa uliokosewa ni unabii wa Ufunuo sura ya 18. Walikosea unabii huo wakauelekeza kwenye kanisa la Mungu. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo wapo waliokosea unabii huu na kuhubiri kuwa Ufunuo sura ya 18 hulenga kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa ninakuletea maandiko ya roho ya unabii na Biblia vile vile kama ambavyo tulijifunza hapo nyuma, inayothibitisha kwamba kanisa hili sio Babeli wala haihusiani na Ufunuo sura 18 kupitia maandiko matakatifu. Waadventista wa Sabato duniani kote, yani wale walio Waadventista wa Sabato wa kweli, wanaamini Mungu alizungumza kupitia Ellen G. White, na Ellen G. White alizungumza juu ya kanisa kutokana na maono na njozi alizoelekezwa na Mungu. Kwa maneno yake ni sauti ya Mungu, na mimi nayaleta kwako wewe ili tuyatafakari pamoja. Lengo la maneno haya ni kukuonyesha mahali sahihi pa kusimama. Nisome katika maneno ya Mungu haya, Mungu kupitia nabii wake Ellen G. White akizungumza juu ya Ufunuo sura ya 18 akifafanua. Nasoma maneno haya katika Selected Message ya pili ukurasa wa 68 aya ya kwanza. Kumbuka aya hizi ninazozitaja ni za Kiingereza. Selected Message gombo la pili ukurasa wa 68 na aya ile ya kwanza na kuendelea, na nukuu. Baada na nukuu, kichwa cha juu kimeandikwa Babeli ya Ufunuo 18. Yani kichwa kwenye hicho kitabu chenyewe kimeandikwa Babeli ya Ufunuo 18. Kwa hapa chini anafafanua na nukuu, anasema: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi kaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye. Wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, Wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni kama yeye alivyolipa, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha, mchanganyishieni maradufu. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malkia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye atateswa, naye atateketezwa kabisa kwa moto. Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. Sura nzima inaonyesha kwamba Babeli ambayo imeanguka ni makanisa ambayo hayatapokea jumbe za onyo ambazo Bwana ametoa katika jumbe za malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Walikataa kweli na kukubali uongo, walikataa jumbe za kweli. Tazama Wathesalonike wa pili sura 2 1 hadi 12. Ujumbe katika sura ya 18 ya Ufunuo uko wazi na umefafanuliwa wazi. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Yeyote anayesoma sura hii hahitaji kudanganywa. Selected Message ya pili, ukurasa wa 68 aya ya kwanza. Niendelee aya ya pili. Jinsi gani shetani angefurahi kutangaza ujumbe kwamba watu pekee ambao Mungu amewaweka kuwa hazina za sheria yake ndio wale ambao ujumbe huu unawahusu. Mvinyo ya Babeli ni kuinuliwa kwa sabato ya uongo na ya bandia juu ya sabato ambayo Bwana Yehova ameibariki na kuitakasa kwa matumizi ya mwanadamu. Pia ni kutokufa kwa roho. Uzushi huu wa makanisa na kuukataa ukweli unaligeuza kanisa kuwa Babeli. Wafalme, wafanyabiashara, watawala na walimu wa kidini wote wako katika upatano uliopotoka. Hii ni aya ya pili, inafafanua Ufunuo 18. Nabii anasema jinsi gani shetani angefurahi kutangaza ujumbe kwamba watu pekee, anaposema watu pekee hapa anamaanisha Waadventista wa Sabato. Anasema jinsi gani shetani angefurahi kutangaza kwamba Waadventista wa Sabato ndio ambao wanahusishwa na Ufunuo 18. Anasema shetani angefurahi. Anasema kwa sababu mvinyo ya Babeli ni kuinuliwa kwa sabato ya uongo. Hiyo ndiyo Babeli, ni kutokufa kwa roho. Anasema uzushi huu wa makanisa na kuukataa ukweli unaligeuza kanisa kuwa Babeli. Uzushi huo wa makanisa ndio uliogeuza yale makanisa ya Kiprotestanti kuwa Babeli. Na akasema wafanyabiashara na watawala, walimu wa kidini wote wako katika upatano uliopotoka. Upatano uliopotoka maanake wanakusudia kwenda kuinua sabato bandia na kuikanyaga sabato ya Mungu. Niendelee kidogo katika Selected Message hiyo hiyo, gombo la pili, ukurasa wa 68 aya 3. Maneno ya Mungu yanasema, nasema tena, Bwana hakunena kwa mjumbe yeyote anayeliita kanisa linalozishika amri za Mungu Babeli. Kweli kuna magugu pamoja na ngano, lakini Kristo alisema angetuma malaika zake kwanza kukusanya magugu na kuyafunga matita matita ili kuyachoma, lakini wakusanye ngano ghalani. Ninajua kwamba Bwana analipenda kanisa lake. Halipaswi kuharibiwa au kuvunjwa vunjwa kuwa katika sehemu zinazojitegemea. Hakuna uthabiti hata kidogo katika hili. Hakuna ushahidi hata kidogo kuwa jambo kama hilo litakuwa hivyo. Wale ambao watazingatia ujumbe huu wa uongo na kujaribu kuwatia chachu wengine watadanganywa na kuandaliwa kupokea madanganyo ya hali ya juu, nao watakuwa si kitu. Aya ya 3 ya Selected Message, gomo la pili, ukurasa wa 68, nabii anaelekeza, anasema ya kwamba ninajua Mungu analipenda kanisa lake, hataki kuona likisambaratishwa, kuvunjwa vipande vipande.
Manake ni nini? Wale waliokuwa wanahubiri Ufunuo 18 au wale waliokuwa wanasema kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli walikuwa wanatangaza pia kuligawa kanisa. Sasa nabii anasema jambo hilo ninalijua. Mungu hajakusudia kanisa lake livunjwe vipande vipande, hiki kipande kijitegemee, hiki kipande kijitegemee. Hapana. Anasema hapana, hataki. Anasema ninajua kanisani kuna magugu na ngano, na ni mpango wa Mungu kuwepo na magugu na ngano, ila angetuma malaika zake kuweza kukusanya. Sasa nabii anamaliza hapa, anasema ya kwamba hakuna uthabiti hata kidogo katika hili, hakuna ushahidi hata kidogo kuwa jambo kama hilo litakuwa hivyo. Hili ni neno la kiunabii kwamba hakuna ushahidi wala udhibitisho wowote kwamba jambo hilo la kusambaratisha kanisa kuwe na vikundi vikundi litakuwa hivyo. Hilo jambo halijatoka kwa Bwana. Naomba niendelee kidogo katika Selected Message ya pili ukurasa wa 69 aya ya kwanza na ya pili nitasoma. Maneno ya Mungu anasema, kuna baadhi ya washiriki wa kanisa wenye kiburi, wenye kujitosheleza, wenye hali ya kutokuamini, yenye ukaidi na wenye kukataa kuyatoa mawazo yao, ingawa ushahidi unaweza kuwekwa juu ya ushahidi unaofanya ujumbe kwa kanisa la Laodikia ufai kutumika. Lakini hilo halitafuta kanisa kwamba halitakuwepo. Acha magugu na ngano zikuwe pamoja mpaka wakati wa mavuno. Kisha ni malaika wanaofanya kazi ya kutenganisha. Aya pili. Ninalionya kanisa la Waadventista wa Sabato kuwa makini jinsi mnavyopokea kila dhana mpya na wale wanaodai kuwa na nuru kuu. Sifa ya kazi yao inaonekana kuwa kushtaki na kubomoa. Mwisho wa kunukuu. Hapa nabii anaondoa mkanganyiko kuhusiana na Ufunuo sura 18 kama ambavyo wengi inawakanganya au inawachanganya, na kama wengi watengenezaji wana matengenezo tulivyoamini. Tuliamini Ufunuo 18 ni SDA kwamba imekuwa Babeli sasa. Lakini nabii anatuondolea mkanganyiko. Moja, anaelekeza kwamba Babeli ina mafundisho kama kuendelea kuishi kwa wafu kama ambavyo tulijifunza, lakini pia kukana uwepo wa Kristo, mateso yasiyokuwa na mwisho kwa wadhambi, kutetea na kuitukuza Jumapili. Makosa haya na mengine yanayofanana na haya yanawasilishwa na makanisa haya ya Kijumapili. Kwa hiyo na uzingatie pale kuna maneno aliyosema makosa haya yanawasilishwa na makanisa mengine hayo. Manake yeye yuko tofauti kabisa. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba katika jicho la kinabii anaelekeza kwamba hakuna ushahidi hata kidogo utakaotokea. Lakini bado anatoa hitimisho. Anasema kuna washiriki wa kanisa wenye ukaidi, wenye kiburi, yani hawatasikiliza maonyo. Anasema unaweza ukaja ujumbe juu ya uthibitisho ambao unaonyesha kwamba ujumbe wa Walaodikia utatumika kwa kanisa la Masalio. Naomba nielewe. Kanisa la Waadventista wa Sabato sio Laodikia. Unielewe vizuri. Ila ujumbe wa Walaodikia unatumika kwa Waadventista wa Sabato. Unasema mwinjilisti inamaanisha nini? Ujumbe ule uliotumika kwa Walaodikia kama vile ujumbe uliotumika kwa Waisraeli unatumika kwa kanisa la Masalio. Mada hiyo ni nyingine, nadhani tutaelewana huko mbele. Lakini nini ninachozungumza? Ule ujumbe ulipotumika, yale maonyo yalipotumika, hayamaanishi kuwa yanalifuta kanisa. Hapana. Nabii anasema hakuna. Pamoja na hayo, walikuwepo wainjilisti miaka hiyo ya kuanzia 1846, walikuwepo wainjilisti, watendakazi wa injili, washiriki wa kanisa na watumishi mbalimbali ambao walikaidi kama alivyosema. Walikaidi na waliendelea kuhubiri ya kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli. Na kupitia mahubiri, kupitia vijizuu, waliandika nyumba kwa nyumba, walizunguka. Yani walihubiri mahubiri ya hadhara, waliandika makablasha vijizuu, walitembea nyumba kwa nyumba, Wakiwafundisha watu ya kwamba kanisa hili sasa limekuwa Babeli na wakitangaza watu wajitenge. Sasa Mungu kupitia Ellen G. White alileta ujumbe wake wa kimbingu kwa wajumbe hawa. Na naomba nikujulishe maneno haya. Kuna nadharia ambayo kwa matengenezo tulirithishwa na waasisi wetu sio nzuri. Katika nadharia hiyo nizungumze mambo mawili. Kuna watu ambao walishutumu kanisa kwa kuona maovu ya washiriki. Wapo. Yaani waliona dhambi za washiriki halafu wakashutumu kuwa kanisa hili halifai. Wapo. Kuna walioshutumu kanisa kama mfumo, kwamba hili kanisa ni Babeli kwa mujibu wa unabii wa Ufunuo. Hao nao walikuwepo. Wote nabii ameandika. Sasa naomba nikuletee maneno haya. Mojawapo ya mtu wa kwanza ambaye alikuwa ni kinara kabisa alikuwa anaitwa Stanton. Stanton alikuwa ni mwanafunzi, alikuwa anasoma na alikuwa ni machachari, alikuwa ni mwinjilisti pia. Sasa Stanton ni miongoni mwa watu ambao walikuwa vichwa katika vikundi fulani. Kulikuwa na vikundi tofauti tofauti. Sasa huyu Stanton yeye pia alifundisha kanisa kuwa ni Babeli kwa maana ya mfumo, sio kwa kuona makosa ya washiriki, hapana. Sasa Mungu akaandika maneno haya kwa Nabii Ellen G. White kuelekea kwa Stanton. Naomba nisome katika Testimony to Ministers, Testimony to Ministers ukurasa wa 32 aya ya kwanza. Testimony to Ministers and Gospel Workers. Shuhuda kwa watendakazi na viongozi, shuhuda kwa viongozi na watendakazi. Naomba nisome maneno haya. Anasema, nimekuwa nikipata huzuni sana kwa kusoma kablasha lililokuwa limetolewa na ndugu S na wale waliokuwa wakishirikiana naye katika kazi anayokuwa akiifanya. Bila idhini yangu wamechagua kutoka katika shuhuda na wameingiza katika kablasha walilochapisha kufanya iweze kuonekana kwamba maandishi yangu yanakubaliana na kuidhinisha msimamo wanaoutetea. Kwa kufanya hivi wamefanya lisilo haki au lisilo sawa. Kwa kutumia uhuru bila idhini wamewasilisha kwa watu nadharia yenye sifa ya kudanganya na kuharibu. Nyakati zilizopita wengine wengi wamekuwa wakifanya jambo kama hili na kulifanya lionekane kwamba shuhuda zilikuwa zinakubaliana na misimamo ambayo haikuthibitika na ya uongo. Nabii akielekeza katika aya hii kuna makosa makubwa mawili. Kosa la kwanza la Stanton ambaye alikuwa anafundisha kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, yeye kama kiongozi. Nabii anazungumza mambo mawili. Kosa la kwanza, walitumia shuhuda zake bila idhini yake ili kuunga mkono kile walichodhani ni sahihi. Narudia, walitumia shuhuda za Mama White kujidhibitishia madai yao ili shuhuda zionekane zinaunga mkono kile walichodhani ya kwamba ni ukweli au ni sahihi. Kwa hiyo kosa la kwanza, walitumia shuhuda za Mama White kuunga mkono mada yao ili ile mada ionekane ya kweli. Yaani mada ionekane ni ya kweli, walitumia maandiko. Si kwamba mada ni ya kweli, walitumia maandiko ili ionekane ni ya kweli, walitumia maandiko kudhibitisha madai yao. Kosa la kwanza. Kosa la pili, nadharia yao ilikuwa ya uongo na yenye kuharibu. Hayo ni mujibu wa maandiko matakatifu. Nabii anasema nadharia yao, yani kile walichokuwa wanakitetea, ilikuwa ni cha uongo, lakini kilikuwa kinaharibu. Walikuwa wanatetea nini? Nabii alimwandikia Stanton barua, na alimwandikia Stanton barua kupitia kwa ndugu T ambaye alikuwa katika eneo hilo. Ndugu T akampelekea barua Stanton na Stanton akakataa ule msaada. Nabii akamwambia ndugu T atulie tu, Mungu hata mhukumu kwa sababu nia yao ilikuwa ni kumsaidia. Sasa nabii anaandika sasa juu Ya kablasha ambalo Stanton alilisambaza na washiriki wa kanisa walilipokea, kwa sababu wakisoma wanaona kuna gombo limenukuliwa, lakini maelezo au mada ni ya uongo. Nabii akaandika juu ya hilo kablasha, anasema maneno haya, TM Testimony to Ministers, ukurasa wa 33 aya ya 2. Nasoma: wale wanaopokea makablasha yateteayo misimamo hii ya uongo watapata picha ya kwamba ninakubaliana na misimamo hii na ninakubaliana na watendakazi hawa kutangaza kile wakiitacho nuru mpya. Ninatambua ya kwamba ujumbe wao umeungana na ukweli, lakini kweli imetumika vibaya na kupotoshwa kwa kuhusianishwa na uongo. Naomba nikomee tu hapa, ya hii inaendelea. Nikomee hapa. Kosa lingine la Stanton la tatu, nabii anaelekeza wale watakaopokea makablasha hayo yanayotetea misimamo hiyo ya uongo. Tutaiona hiyo misimamo Stanton alikuwa anatangaza ipi. Watapata picha kwamba nabii anakubaliana kwa sababu kuna nukuu za Ellen G. White katika kablasha. Lakini nabii anakiri kuwa ujumbe wao, yani hilo kablasha lao, ni uongo, ila umeungana na ukweli, ila kweli yenyewe imetumika vibaya. Yani hapa naomba nielewe, lile kablasha lina mambo mawili. Kuna kweli kwenye hizo kablasha, ila hizo kweli zimetumika vibaya na zimeungana na uongo. Kwa hiyo kuna mchanganyiko kati ya ukweli na uongo, na hii ndiyo kazi ya kutenganisha kweli na uongo. Hapa kunahitajika umakini wa hali ya juu. Ogopa chakula kizuri kilichotiwa sumu, ni hatari. Kwa hiyo walikuwa na mafundisho ambayo ndani yake kuna ukweli, ndani yake kuna uongo. Tuendelee. Lakini anasema walitumia kweli vibaya na walipotosha hiyo kweli. Sasa tujiulize, ni kweli gani ambayo ndugu Stanton na wenzake walitumia vibaya na kuipotosha? Naomba nikuletee kweli mojawapo ambayo walitumia vibaya. Mungu siku zote mwanzo wa kanisa lake, labda kasoro pale Edeni halikutumika kabla ya dhambi, ila baada ya dhambi Mungu siku zote amekuwa akilionya kanisa lake kwa makosa yake. Yaani sisemi kama kanisa halina makosa, linayo kabisa. Na wala silitetee kwamba linayo. Na Mungu amekuwa akilionya kanisa lake kwa makosa yake, na maonyo hayo ni mahususi, ni special kwa ajili ya kanisa na ni ya kanisani. Yaani kama vile wewe ambavyo unamuonya mtoto wako nyumbani kwako, huendi barabarani. Sasa vile vile Mungu alitumia maonyo kanisa, tahadhari, karipio na maonyo. Sasa wao wakachukua hayo maonyo hayo hayo kuyafanya kuwa fursa ili kulishutumu kanisa. Naomba nisome. Unajua utasema mwinjilisti wapi? Nimesema katika mada hii ni andiko kwa andiko, yani maneno kidogo, maandiko mengi. Twende Testimony to Ministers ukurasa wa 34 aya ya kwanza. Nathibitisha kile nabii anasema. Anasema ziko mada kwenye shuhuda zilizoandikwa, sio kwa ulimwengu kwa ujumla wake, bali kwa wana waaminifu wa Mungu, na sio sahihi kuelekeza, kuonya, kushutumu au kushauri kwa namna hii hadharani kwa ulimwengu. Naomba nirudie haya maneno. Ziko mada kwenye shuhuda zilizoandikwa sio kwa ulimwengu kwa ujumla wake, bali kwa wana waaminifu wa Mungu, na sio sahihi kuelekeza, kuonya, kushutumu au kushauri kwa namna hii hadharani kwa ulimwengu. Mkombozi wa ulimwengu aliyetumwa na Mungu, mwalimu mwema ambaye wana wa watu hawakuweza kumtambua, aliwasilisha baadhi ya mada zenye maelekezo sio kwa ulimwengu bali kwa wanafunzi wake wakati alipokuwa akitoa masomo yaliyowahusu makutano waliozisonga hatua zake. Alikuwa pia na nuru maalum na maelekezo ya kuwapa wafuasi wake ambayo Hakuyatoa kwenye msongamano wa watu kama ambavyo isingeeleweka wala kukubalika kwao. Aliwatuma wanafunzi wake kuhubiri, na waliporejea kutoka katika kazi yao ya kwanza ya utume walikuwa wamepata uzoefu tofauti wa kusimulia kuhusu mafanikio yao katika kuhubiri Injili ya ufalme wa Mungu. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Katika mahali pa faragha, Yesu aliwapa wanafunzi wake hayo maelekezo, ushauri, tahadhari na masahihisho kama alivyoona yalikuwa yakihitajika katika utaratibu wa kazi. Lakini maelekezo aliyokuwa amewapa hayakupaswa kutawanywa kwenye kundi la watu waliochangamana, kwa maana maneno yake yalikusudiwa kwa wanafunzi wake tu. Maana yake Mungu ametoa maonyo. Ndio maana ameanza na ziko mada kwenye shuhuda, kwenye vitabu ambazo ziliandikwa special, sio kwa watu wa dunia, ni special kwa ajili ya Waadventista wa Sabato peke yake, zenye kuwaelekeza, zenye kushauri, zenye kuonya. Anasema na hizo mada haipaswi zipelekwe kwa watu wengine. Hizo mada tutaziona hizo mada. Kwa hawa walichokosea kwanza, walichukua kile chakula cha siri wakakipeleka nje. Yaani kila kanisa, labda nikujulishe, kila kanisa, hata sisi wa Adventista, hata sisi wana matengenezo, kuna mada ambazo hata watu wengine hawapaswi kujua na hawajui. Ukweli ni huo, ya kwamba hata sisi tukiwa kwenye vikao vyetu tunamenyana, tunaonyana, hayo maonyo tunakanyana, yanaishia hapo hapo. Sasa wao walichokosea kwenye mada hizo hizo, maonyo hayo hao waliyachukua na kuyapeleka hadharani kuonyesha kwamba unaona hawa watu walivyo, akina Stanton. Sasa walitumia kweli vibaya. Hiyo kweli hiyo ipi ambayo walitumia kweli vibaya? Walitumia maonyo yanayolionya kanisa ambayo hayakupaswa kujulikana kwa ulimwengu, wakaenda ulimwenguni. Na hawa rafiki hawa kina Stanton walinukuu maandiko mengi ya Ellen G. White kama sehemu ya kupotezea watu, ili mtu kisoma ukiangalia aya unaona kama inaunga. Ngoja nikwambie, mimi huwa nawaambia watu maandiko ni kama mpira, hauna sura. Kwenye mpira kote ni mbele, ukitaka pawe nyuma, pembeni, kote ni sawa. Ni sawa na Biblia vile vile. Ukitaka uchukue Biblia ithibitishe mawazo yako wewe, itakukubalia. Ukitaka kunywa pombe kwa mujibu wa Biblia, ikuthibitishie msimamo wako wewe unaotaka au nia yako ulionayo, itakuthibitishia na utaona iko sawa, kumbe wewe ndo umepotoka. Sasa hawa ndugu nao walisema mengi na wakatumia maandiko. Nisome TM hiyo hiyo, naendelea, mada ni hiyo hiyo ya hapa hapa, kutumia maonyo vibaya, kutumia maandiko vibaya. 36 aya ya kwanza, Testimony to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 36 aya ya kwanza, na nukuu, anasema ni usaliti. Hao wanaoandikiwa ni kina Staunton na wengine. Anarudia, anasema ni usaliti wa amana takatifu kuchukua kile ambacho Yesu alikusudia kiwe siri na kukitoa kwa wengine na kusababisha fedheha na uharibifu dhidi ya kazi ya ile kweli. Bwana amewapa watu wake jumbe mahususi za onyo, karipio, mashauri na maelekezo, lakini sio sawa kuzitoa jumbe hizi nje ya muunganiko wake na kuziweka mahali zitakapoonekana kuwa na uelekeo wa jumbe za uongo. Kwenye kablasha lililotolewa na ndugu S na washirika wake, analishtaki kanisa la Mungu kuwa Babeli na angehimiza kujitenga na kanisa hili. Hii ni kazi ambayo sio tu kwamba haikubaliki, bali siyo ya haki. Wakati wakifanya kazi hii, wametumia jina na maandishi yangu ili kuunga mkono kile ambacho sikikubali na kukiona kama uongo.
Watu ambao hili kablasha litawafikia watawajibika kwa kuwa na msimamo huu wa uongo juu yangu, wakati ni kinyume kabisa na mafundisho ya maandishi yangu na nuru ambayo Mungu amenipatia. Sina mashaka kwa kusema kwamba wale wanaokubaliana na kazi hii wamedanganywa mno. Hebu sikilize hapa. Aya hii kama sikiliza ni nzito kidogo. Hapa nabii anaonya kuwa makaripio yanayolionya kanisa yasihubiriwe nje ya watu wa Mungu, nje ya kanisa, kwa sababu yatasababisha walimwengu wawadhihaki watu wa Mungu. Yaani mfano, labda tuchukue mfano, labda mchungaji au wachungaji wanapokutana kukawa na tabia mbovu kwa wachungaji. Wengine ni malaya, wengine ni wezi wachungaji, kwa sababu nao ni watu wanaoanguka. Wanapokutana kuonyana, yale maonyo msiyachukue na kwenda kuonyesha ulimwengu kwamba unaona jinsi Wasabato walivyo. Wale ni Wasabato lakini wale sio Sabato. Ni Wasabato lakini sio Sabato. Kanisa lina magugu na ngano. Kwa hiyo amesema jambo la kwanza, yatasababisha ulimwengu wa dhihaki. Na nichukue mfano, ni sawa na maonyo ya wewe na mke wako. Unamuonya mkeo kwa tabia mbovu alizonazo usiku, halafu hayo maonyo hayo hayo unaenda kumuonyea nje kwa watu. Hivyo unaweza kwenda kusema, yaani mke wangu wewe umekuwa danga, sasa hivi umekuwa danga kabisa, katikati ya watu. Humpendi, unamudhalilisha na hutafuti kusaidia. Badala yake utamuita chumbani, utamwelekeza, na hayo maonyo inakuwa siri yenu, inaishia hapo, safari na kuendelea. Sasa nabii anasema kufanya hivyo ni kudhalilisha heshima ya kanisa. Na ndugu Stanton analishitaki kanisa la Mungu kuwa Babeli na anahimiza kujitenga na kanisa. Nabii anasema hii ni kazi ambayo sio tu kwamba haikubaliki, bali sio ya haki. Yaani anatangaza kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli na anatangazia watu wajitenge na kanisa. Nabii anasema hii kazi anayofanya sio tu kwamba si kwamba tu haikubaliki, ila sio ya haki. Kwa hiyo alitumia maandiko vibaya, kama ambavyo na sisi, narudia, sisi wana matengenezo duniani tulitumia maandiko vibaya. Ni kweli Waadventista wa Sabato wote ni wana matengenezo, lakini ninaposema wana matengenezo namaanisha kanisa lile la wana matengenezo. Mnalielewa? Tunaelewana hapo? Tulitumia vibaya shuhuda. Haya ni matumizi mabaya ya shuhuda. Na nabii aliandika juu ya matumizi mabaya ya shuhuda yatasababisha kanisa liingie kwenye hatari. Akaandika katika Testimony to Ministers ukurasa wa 42 aya ya kwanza. Naomba nikusomee. Testimony to Ministers ukurasa wa 42 aya ya kwanza, anasema itaonekana kwamba wale wanaobeba jumbe za uongo hawatakuwa na kiwango cha juu cha uaminifu na uadilifu. Watawadanganya watu wakichanganya uongo wao na shuhuda za Dada White na kutumia jina lake kuleta mvuto katika kazi yao. Wanafanya chaguzi hizo kutoka katika shuhuda kama wanavyofikiri wanaweza kuzibadilisha ziendane na misimamo yao na kuziweka katika mwonekano wa uongo ili kwamba uongo wao upate kuwa na uzito na ukubalike kwa watu. Hebu niseme kidogo katika aya hii, sijamaliza, inaendelea. Sikiliza hii aya na sikiliza maneno aliyozungumza. Nabii anaelekeza kwamba watu hawa ambao watahubiri ujumbe huo wa uongo, moja, hawatakuwa na kiwango cha uadilifu kabisa, lakini pia watatumia maandiko ili kuthibitisha uongo wao, na ili uongo wao upate kukubalika kwa watu na uwe na uzito, watachanganya maandiko. Yaani utakuta mahali anasema nabii anasema, ili kuunga maelezo ya juu ambayo ni mawazo potofu. Alafu ukiona wewe nabii anasema, unajua anakubaliana na mawazo yake, watu watapotoshwa. Anasema wale wanaozipokea shuhuda kama ujumbe wa Mungu watasaidiwa na kubarikiwa mara, lakini wale wanaochukua sehemu zake ili tu kuunga mkono baadhi ya nadharia au dhana yao binafsi Kujithibitishia wenyewe katika mafundisho yao ya uongo, hawatabarikiwa wala kufaidika kwa kile wanachokifundisha. Kudai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli ni kufanya madai kama alivyofanya Shetani. Naomba nirudie maneno haya. Hawa watu walihubiri. Sikiliza maneno haya. Narudia haya maneno kidogo. Nabii anasema kudai kuwa kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli ni kufanya madai kama alivyofanya Shetani, ambaye ni mshtaki wa ndugu, ambaye anawashtaki mbele za Mungu usiku na mchana. Kwa matumizi haya mabaya ya shuhuda, roho zinawekwa katika mkanganyiko, maana hawawezi kuelewa uhusiano wa shuhuda kwa kufuata msimamo kama uliochukuliwa na wale walio katika udanganyifu. Maana Mungu alikusudia kwamba shuhuda ni lazima wakati wote ziwe na muonekano katika mfumo wa ile kweli. Katika aya hii kuna mambo kama sita hivi ambayo nabii anazungumza. Makosa waliyofanya hawa rafiki waliohubiri kanisa ni Babeli. Hiyo nazungumzia mwaka 1886 kwenda 89. Anasema kosa la kwanza, walibeba ujumbe wa uongo kwenye hiyo aya. Kosa la pili, walipungukiwa na uaminifu na uadilifu, yani tabia zao ni mbaya, yani walikuwa wakorofi mpaka kanisani. Kosa la tatu, walitumia shuhuda ili kuunga mkono mafundisho yao ya uongo ili yakubalike. Kosa la nne, wanatumia vibaya maonyo yanayolihusu kanisa. Kosa la tano, wanakanganya roho za watu, yani wale watu wanaopokea au watu waliopokea yale mafundisho yaliyolishutumu kanisa walikanganyika, wakapoteza mwelekeo wa kiimani. Hilo tutakubaliana na mimi mpaka sasa. Kosa la sita, walidai kuwa kanisa la Waadventista ni Babeli, na nabii akasema ni kufanya madai kama alivyofanya Shetani. Mimi haya maneno niliposoma niliogopa sana, kwamba kudai kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli ni kufanya madai sawasawa na Shetani. Mimi nikajiuliza, hii nukuu nabii ilikuwaje? Na ngoja nikwambie jambo. Wakati nimesoma hivi vitabu, bahati sijui niseme mbaya au nzuri, vitabu hivi tulitafsiri sisi wana matengenezo, wenzetu wataalamu waligo walitafsiri. Kwa hiyo mimi niliposoma haya, kiukweli nilipata mashaka, nikidhani kwamba labda kuna wengine upande wa pili wametafsiri afu wakaribu. Ilibidi niwaulize, ni kweli tukienda kwenye Kiingereza ndivyo ilivyo? Ndio. Na tulipoenda kwenye Kiingereza ndivyo ilivyo. Kwa hiyo bado mkono wa Mungu ulifanya kazi ya kutafsiri ili kuleta ujumbe huu kwako wewe ambaye yumkini ulifuata pasina kujua. Sasa tusonge mbele kidogo. Nabii wa Mungu anakanusha kuwa ujumbe wa kulitangaza kanisa la Waadventista wa Sabato Babeli si wa Mungu na unapingana na maandishi yake na msimamo wake. Naomba uchukue hiyo point sana. Na hakubaliani na ujumbe huo, na anahitimisha kuwa sina mashaka kwa kusema kwamba wale wanaokubaliana na kazi hii ya kutangaza kanisa la Waadventista wa Sabato ni Babeli, anasema wamedanganywa. Sio wamedanganywa, wamedanganywa mno, yani sana. Sasa nabii alitoa maonyo kwa ujumla wake kuhusiana na wale walimu wote ambao walifundisha kuwa kanisa ni Babeli. Walikuwa ni wengi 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 wengi, sio mmoja na haikuwa sehemu moja, ilisambaa. Kanisa ni Babeli, watu wajitenge kwa sababu limepotoka, Ufunuo 18 imetimia na kadhalika. Walisambaa. Na nikukumbushe mpenzi msikilizaji wangu, tunayasoma kwao wao kama wao waliyatenda, lakini kama Biblia ambavyo imekuwa ikisoma katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11, nisome maneno haya. Biblia inasema hivi: basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, Yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiliwa na miisho